So jana nilileta video hapa ya mdada fulani ambaye ametoka Tanzania ambaye yuko zake Oman, ambaye alikuwa analia kisa na msanga mkubwa kabisa.
Changamoto nimesema ngoja nije nipambane familia yangu ndo inayonikandamiza, ndo inayonirudisha nyuma.
Ni kwa sababu ya kwamba wazazi wake wamekataa kumpa ushirikiano ambao unastahili, na baada ya kugundua ama kushtukizia ya kwamba pesa zake zote ambazo alifanyia kazi kwenye mkataba ambao ulikuwa kule Oman, pesa zake zote hawezi akazihesabu kwa sababu ni kama zimeliwa, na wazazi wake walikuwa chanzo kikubwa cha hii yote, yani wazazi pamoja na ndugu zake ambao walikuwa wanamdanganya ya kwamba amenunuliwa shamba kwa zile pesa alizokuwa akituma, na kwamba amenunuliwa vifaa vya ujenzi pamoja na kutafutiwa pesa za mafundi zote ambazo akazituma Kenya.
Haki ya Mungu sielewi, niombeeni, siko sawa, siko vizuri jamani, mpaka hapa tena nichukue kosi ninywe nife, nikakate tamaa, sielewi. Nilikuwa napitia changamoto kwenye ndoa, nawaambia wazazi kama wazazi, hamna anayeambia upande wangu, kwa sababu mwanamume ana pesa.
Alikuja I mean Tanzania, alikuja akashtukizia ya kwamba pesa yote imeliwa, na hivyo basi yeye mwenyewe alikuwa asema ako na miezi 4 peke yake ambayo imesalia kwenye mkataba wake arudi zake nyumbani.
Nilikuja Omani mwaka mwezi wa saba mwaka mpaka kwa kipindi chote hicho
So alikuwa analia na kutoa machozi na kusema kwamba wazazi wake ndio wamechangia na wazazi wake ndio chanzo kikubwa cha failure yake.
nakula pesa yangu,
Na hivyo basi akawa yasema yatamani hata mara 20 akunywe Clorox ili afariki, ama akunywe dawa ambayo itamweza yeye apoteze uhai wake, kwa sababu haooni haja ya yeye kuendelea kwenye kuishi kwenye hino dunia kwa sababu ya kile kitendo ambacho amefanyiwa pamoja na wazazi wake, watu ambao alikuwa yawaamini maisha yake yote, na ni watu ambao alikuwa yajuazi kabisa hawa hawawezi wakanifanyia kitendo chochote kile cha kujutia, lakini ndio hapo watu wakafanywa hivyo.
kila kitu Baada ya hapo kila nilienda namba yupo zamani. Kuna mdogo wangu nilikuwa nao wapo watano
So kama KG Chipande hapa nikaona kwamba leo nikuje na hino topic niseme ya kwamba there are some red flags ambazo tunaziona kwenye familia zetu, we need to take a note for them.
hapo, yule dada wana hela, wananunua
Yani kuna vitu ambavyo ama kuna dalili ambazo tunaziona kwenye familia yetu ambazo before kikurambe ama before ufike pale mahali ambapo kitakuramba ujeulie hapa na useme ya kwamba afadhali ufariki ama unaomba.
Omani mpaka zikafika za pili mwenyewe
Maana msichana jana alifika paka time akasema endapo nitafariki basi msiseme ya kwamba Waarabu wameniua, japo mujue ya kwamba wazazi wangu pamoja na familia yangu ndio iliyoniua.
nikatoka watoto maskini, niliweka ile ya mama,
Kwa sababu gani?
ile ya mama simenti
Hao ndio wamechangia kila kitu ambacho mimi napitia maisha sahihi huko ambako niko. So mi nikasema kwamba it's good today nikaja hapa kwa KG Chipande niseme ya kwamba kuna red flags ambazo sisi kama binadamu ama kuna red flags ambazo wewe kama unaifanya kazi nje ya nchi ukiziona ambazo zinafanyika kule nyumbani, basi unafaa ujitenge mapema kabla hakija kuramba, because huyu msichana utamwona kwamba kabisa yasema alishtukizia zamani sana pale wakati ambapo alikuwa anataka aonyeshwe ile risiti ambayo alinunulia sementi ili iende ikajengwe nyumba, na alipopiga simu ili kuulizia hiyo risiti alikuwa apelekwa huku na huku huku na huku huku na huku, walikuwa hawampi majibu sahihi.
kweli kuna mashaka. Ndo nilipokuwa nikampigia simu, nikamwambia kuna dukani, anahitaji risiti. Kwa sababu hata lilo kununua tofali, nikinunua tofali namtumia risiti hapo Kwa hiyo dukani, mwenye duka ya mkono nikauliza namba nimemwachia. Nikaambia hivi kweli mnamwachiaje mtu pesa ambayo hamjui mnamweka hapo dukani?
Na alipokuwa yaulizia kiwanja kiko pande gani, pia alikuwa apelekwa huku na huku, mara yapigwa picha hii leo, kesho apigwa picha nyingine inakuwa tofauti na ile aliyopigwa jana.
Mwachie pesa awape, mwache kuondoka bila risiti, msubiri risiti ya mashine.
Lakini msichana akaendelea kuweka imani yake na kuendelea kutuma pesa mpaka akaja akashtukizia kwamba pesa yake imeenda yote.
Naomba mrudi mchukue hiyo hiyo risiti ya mkono.
So unaona huyu msichana hakusoma zile red flags ambazo zilikuwa ziko pale awali. So mimi kitu ambacho nitasema hapa, once ukiona kuna vitu fulani ambavyo haviendi salama, kwa sababu mimi niko na hakika 100%, ask those people ambao watu wengi najua sana.
Lakini ile risiti haina jina,
Jana nilishuka kwenye hizo comment, wale wasichana ambao walidhulumiwa pesa zao ama wale wasichana ambao pesa zao zililiwa na wazazi wao ama mandugu zao, walai inahurumisha sana.
haina namba ya simu wala mwenye duka aliposema. Na mimi namba nilivyokuja dukani hiyo risiti inaonyesha kwamba hii
Kwenye comment kwa ile video niliweka jana, walai I will wish to read those comments one by one, ama niweke hapa hizo comments one by one.
mwenye duka ni fulani, namba ya nauliza hii risiti mbona hivyo? Akasema oh, hii risiti sijui ile duka ni dogo, bado hana risiti ya kuweka pale.
Wallahi yani utausikia kuumia sana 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 wallahi, kwa sababu watu wanalalamika wameumizwa na familia zao, watu wanalalamika kwa sababu familia zao ndo zimewafanya wakapata ule ufukara ambao wako nao sasa hivi tunavyoongea.
Nikasema sawa, nikatuma pesa, nataka muende mkalipie kiwanja, nataka muende mkalipie kiwanja,
Watu wanalalamika kwa sababu wamekosa support ya watu ambao walikuwa wanawaamini, but realistic ni kwamba kulikuwa na red flags kivyovyote, lazima kulikuwa na dalili ambazo watu walizi ignore, yani walizipuuzia.
lakini sitawatumia pesa mpaka kiwanja nitakie mnitumie. Mdogo wangu wakati anaendelea changu kama vile nikawatumia pesa za shilingi 60,000.
Unatuma pesa nyumbani leo na unapata mzazi wako anakuambia sijui oh, kulitokea mazishi fulani ikabidi nikachukua 200,000, kulitokea mazishi fulani ikabidi nikachukua 2,000 nikazitumia mwanangu.
Nikamwambia nataka mtoke mwende hapo dukani ambapo mmewekesha hizo nondo na simenti.
Take a note on that. Yani ukiona kitu chochote ambacho wewe hukukipanga na kimefanyika na pesa yako imetumika kutoka na kile kitu ambacho kimepangwa, basi lazima ukuwe makini sana kaba ile pesa ambayo uko nayo.
Sawa. Wakaanza kunipiga Kiswahili, nao mara sijui nimepata pacha sijui
Second thing ambayo nitasema, hizi story sio mpya na hizi story sio geni mjini.
moja akasema mimi naenda hapo dukani.
Hizi ni story ambazo ziko kila uchao.
Dakika 2 akanitumia namba, nikamwambia mimi sikukwambia wewe niende muongee na mwenye duka.
Ni story ambazo zilianza miaka 10 iliyopita kwa wale wanawake ambao walisafiri kwenda zao Arabuni.
Simu yangu ilikuwa chaji.
Lakini najiuliza, Kwa nini watu hawajifunzi somo kutokana na hizi historia?
Au namba hiyo hapo ya mwenye duka.
Kwa nini watu hawajifundishi ya kwamba before utoke kule ambako umetoka, either ni kwenu, before utoke ile nchi ambayo umetoka, either ni Tanzania, Uganda, Kenya, nchi yote ile ambayo umetoka, kwa nini usikuwe na akaunti yako mwenyewe ambayo utakuwa unairun na application ya simu yako mwenyewe?
Nikamwambia sawa. Nikakaa ndani ya siku kama wiki, nikampa akatafuta simu yangu, nikamwambia bwana, mimi nina mashaka moja mbili tatu, hebu chukua hii namba. Akachukua ile namba akapiga,
Kwa nini lazima gani ya kwamba pesa zako wewe zipokelewe na mzazi wako ama ndugu yako?
akajifanya tu kama anataka kutuma senti. Wewe mambo vipi?
Wajua, ukiangalia asilimia karibu 90 ama asilimia 80 ya wasichana ambao wanafanya kazi Saudi Arabia sasa tunavyoongea, ambao wametoka Kenya na Tanzania, pesa zao zinapokelewa na wazazi wao ama madada zao ama makaka zao, pesa zao haziingii.
Nikaamua nikatuma vijana wangu waje wakachukua yule mdada pasipoti 10. Akamwambia sio sababu mimi ni fundi. Wewe ni fundi, sio mwanaume.
Instead, mtu before usafiri, kwani target yako kusafiri ni gani?
Yule mtu akaniambia hapana, hiyo namba waliokupa wewe sio namba ya fundi, sio namba ya mwenye duka, ni namba ya fundi.
Target yako kusafiri kwenda Uarabuni ni kutengeneza pesa ili ziweze kukusaidia wewe kujiendelesha maisha ya pale ambapo upo sahihi, utoke kwenye ile maisha ambayo uko sahihi.
Hapo watu mpaka hapa watu ushahidi, kuna mchezo wanakuchezea.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye ako na target ya kwamba anataka kufanya kazi milele maisha yake yote kule ambako yuko.
Sasa hapa nifanyaje? Kwa nini wanakataa kunipa namba ya duka mimi? Nikaamua kumdaa, nikamtumia nauli,
Nadhani watu wengi sana, target yetu wengi ni ile kwamba tufanye kazi kwa muda fulani tupate pesa zile ambazo tunataka na tujiendeleze kimaisha.
nikamtumia nauli, nataka utoke uende kwa wale watu.
Sasa ikija ikitokea kwamba wewe una hiyo target, kwa nini usifungue akaunti yako ambayo unajua kabisa ukienda zako kule ambako uko utakuwa unaweka pesa yako kwenye ile account, na mwisho wa siku utakuwa uko na control ya ile account.
Nikawapigia simu, nikamtumia mdogo wangu, jamani, nashukuruni sana kwa mliponisaidia kuanzia mwezi wa kwanza hapa karibu tatu, naomba amnipe ushirikiano mnapobaki pale, palipobaki mimi na
Endapo mtu nyumbani atataka pesa, utakuwa na uwezo wewe wa kutoa pesa kwenye ile account ili umtumie. Kwa sababu hizi si story mpya, lakini watu wanapenda kuignore hizi story.
mimi mwenyewe na hata mafundi wangu mwingine.
So let's try as much as possible to share ile video ile mwanadada ambaye toka Tanzania ambayo niliweka hapa jana, nitawekea ile link hapa ambayo nilisema kwamba huyu msichana anataka kutoa roho yake ama anataka kutolewa roho akiwa Uarabuni, na ni yote ni sababu ya familia yake.
Akaniambia sisi hatuwezi kufanyia hali yoyote kwa sababu sisi tayari tushatafuta fundi, tushatafuta fundi mwingine. Basi mimi nyumbani kwetu hawana simu nyingine, kwa hiyo nataka nichukue kama hivi 5,000 nipigie.
So let's try as much as possible tujaribu kufunza ama tujaribu kupeleka hili liwe funzo kwa wengine wale ambao wanataka ama wako njiani kusafiri kuja Uarabuni, na tuasisitize na kuwahimiza kwamba wajitahidi wafungue akaunti zao ili wakishafika huko pesa zao wajitumie kwenye akaunti yao.
Nikampigia simu kwa baba mpaka mimi sasa hivi nimeona mdogo wangu. Kwa hiyo naomba wape ushirikiano. Jana nikatuma 100,000, fundi akatuma na mwenzake akapanda gari.
Endapo kutatokea la kutokea nyumbani na litahitajika kwamba pesa zinatakikana nyumbani, basi wakuwe na control hao wenyewe, wakuwe na control kwenye akaunti zao ambazo zitawafanya watume pesa kulingana na vile ambavyo wanataka hao wenyewe, sio wazazi ama mandugu vile ambavyo wanataka.
Wananipigia wanapiga simu, jamani, sisi ni hao mafundi, ni wao kujenga. Fundi anatoka sasa hivi ameenda kujenga, huyo alowatumia nauli mwambeni aondoke na huyo mrudi.
Tujifundishe kutokana na hili jambo la huyu mwanadada, kwa sababu sio yeye peke yake, na sidhani kama atakuwa wa mwisho, kwa sababu madada zangu nanyi pia nawapenda sana, nanyi pia mnajua kabisa KG anawapenda sana, lakini most of you guys you are so ignorant.
Hapa hakuna mtakacholeta. Wakakataa kuwatumia namba. Mpaka sasa hivi nimebaki nimechanganyikiwa, niko
Yani hamtaki kuambiwa, mkiambiwa mnajifanya mnajua sana, yani mnajifanya nyinyi mmekomaa sana, yani mnajifanya nyinyi hamwambiliki kabisa, mnajua too much yani of which kinawaramba kikweli. So let's take note of this.
sijui kama chakula cha kweli kilinunuliwa kweli, sijui hata kama hizo tafuli zilinunuliwa kweli, sijui hata kama hizo simenti zilinunuliwa kweli.
Na kama we hauna account na uko Uarabuni sasa hii, endapo utarudi zako for vacation ama utarudi kwa mapumziko, make sure that umeenda fungua account yako. Kufungua account it's free. Kuna account unafungua na 3,000, kuna account unafungua free, kuna account unafungua na pesa kidogo sana ambapo hazikutishii.
Nimebakisha miezi 4, sijui nimalize mkataba.
Na kufungua ile account haimaanishi ile pesa ambayo unafungulia pale
Napiga simu, hakuna mtu yoyote anayenipa ushirikiano, amekataa.
ni pesa unapeana kwa bank. No, unaweza fungua account ya Sacco, unaweza fungua account ya bank, unaweza fungua paka account ya KCB kwa simu yako.
Nimeacha watoto wangu, nimeacha wanangu wadogo, tumesema ngoja nipambane kwa ajili ya watoto
Unaweza fungua account mahali popote pale ambapo unataka kufungua ukiwa zako nyumbani. So ni muhimu sana kufanya hivyo ili kisiturambe tukaja tukaanza kutamani kujiua sijui.
familia yangu ndio inaonipanda inayonirudisha nyuma.
Kuna there's this point, Mimona Zura ameniuliza kwamba KG, naomba tupe namba ya huyo msichana ili tuweze kumsaidia.
Mungu si niombe siko sawa, siko vizuri jamani, natamani hata nichukue Clorox ninywe nife, nimekata tamaa sana.
Endapo atakuwa tayari kushare namba yake, ataigawanya ama ataishare mwenyewe kwenye comment chini hapo, na nitaipin, kila mtu ataweza kuiona. Lakini siwezi nikiweka namba wakati mwenyewe hajatoa authorization namba yake kupeanwa ili apate ule msaada ambao sote tuko tayari kumsaidia.
Nilikuwa napitia changamoto kwenye ndoa, nawaambia wazazi kama wazazi, hamna anakuwa upande wangu, kwa sababu mwanamume ana pesa.
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.